Ni Jumanne nyingine tena tulivu kabisa ya mwaka 2022. Kama kawaida tumekuwa tukileta habari mbalimbali za kiburudani, na hii leo tunakuja na hii ya Mwijaku ambapo amekuwa akimuhusia Nandy na Billnass, na nanukuu akisema, mahusiano si kuwa na boyfriend handsome au kuwa na msichana mzuri, si kutafuta mtu aliyekamilika kwa sababu hakuna aliye mkamilifu duniani, sio kutafuta mtu aliye tajiri kwa sababu pesa hainunui mapenzi. Mahusiano ni kutafuta mtu ambaye atakuheshimu, atakujali, atakuelewa, atakayejivunia kuwa na wewe na atakayekupenda jinsi ulivyo, ambaye atakuwa mwaminifu kwako, ambaye atajua kukufariji, yule ambaye atakuvumilia bila kukata tamaa licha ya magumu fulani unayopitia. Watu kama hawa ni nadra sana kuwapata siku hizi. Hivyo basi, kama umebahatika kuwa naye, mtunze vizuri, shikamana naye kwa umakini zaidi, uwe mwaminifu na umpende kweli bila kumuumiza kihisia au kum-let down. Kama hauna mahusiano kama hayo, endelea kumuomba Mungu huku ukijitunza vema. Mungu atakujalia na utapata mtu wa aina hiyo. Amemaliza kwa kusema good relationship is knowing someone's weakness and not taking advantage of them, knowing their flaws and accepting who they are. Kwenye comment ya Mwijaku kuna watu mbalimbali wamekuwa wakicomment. Kuna huyu hapa anasema well said bro, mwingine anasema noma sana, mwingine anasema chawa wa dunia, mwingine anasema true said, amen sisi official Nandy na Billnass. Mapenzi ya Billnass yamekuwa yana changamoto kadha wa kadha, ukizingatia kuna muda walikuwa na uwamo, mwisho wa siku akawa wamepotea tena then wakarudi. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yamekuwa yanajirudia mara kwa mara, lakini mbali na hiyo sasa hivi wameamua kusapotiana kwenye biashara zao, ambapo tunaona Nandy amefungua biashara ya lipstick zinazojulikana kama Shushi Lipstick, huku Billnass akifungua biashara ya simu inayojulikana kama Nengatronics, na watu mbalimbali maarufu wamekuwa wakisapoti biashara zao. Tukiangalia Nandy amekuwa akisapotiwa na Don Dada mwenyewe Masha Love, lakini Billnass naye amekuwa akisapotiwa na mastaa mbalimbali kama kina Diva na watu wengine wengi. So nafikiri ni mwaka wao, kama itakuwa sio kiki basi itakuwa ni vizuri wakawa wanasapotiana katika biashara zao. Hizo ni habari za kiburudani ambazo tunakuwa tukikuletea kila siku hapa Ink Media. Unaweza ukatufollow kwenye kurasa zetu za kijamii, Instagram @InkMedia, TikTok @InkMedia, YouTube channel, na bila kusahau kusubscribe our YouTube channel Ink Media. Ambaye atakuwa anakuletea habari hizi sio mwingine ni mimi Maureen Rogers, na kusi endelea kuwa nasi. Ciao.